Ni kweli, huenda leo ukaniona mpumbavu kwa haya maneno ninayozungumza, ila mbele utakuja kuyakumbuka haya maneno. Laika si mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Usichokijua wewe, Laika ni kahaba, na si kahaba tu, ni chakula cha kijiji kizima, namaanisha mpaka kaka yako ameshatembea naye. Hivyo basi utachagua kusuka ama kunyoa, utaoa ama utagairi.
Nino, ni afadhali nimekutana na wewe. Kuna kitu utanisaidia
Kitu gani unataka nikusaidie?
vizuri sana. Ni kuhusu kaka yako. Hivi kaka yako uko timamu kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Amekuwa akinilazimisha kuingia kwenye mahusiano naye, lakini mimi nishamuonya zaidi ya mara moja kwamba simtaki. Yaani sitaki hata kumuona. Ila kwa kuwa nimekutana na wewe ndugu yake, ukienda kumwambia labda atakuelewa. Kamwambie simtaki na simpendi.
Ngoja kwanza nicheke. Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani mimi nikazani unanisimamisha hapa na ilijua uniambie vitu vya maana, kumbe unaniambia upuuzi mtupu. Hayo maneno umeshindwa kwenda kumwambia mwenyewe.
Nimeshamwambia lakini hanielewi.
Ndio jitahidi ya kuelewe sasa. Tena siku nyingine usijaribu kunisimamisha afu kuniambia utumbo kama huu. Jiangalie.
Kumbe kaka na dada wote ndo wale wale. Hamna hata cha bora. Wote ndo wale wale.
Kiukweli Asheri, mzee ametoka hapa kama unavyojua, sio mkaji sana. Vipi, ulikuwa na shida naye sana au?
Ndio nilikuwa na shida naye. Nilitaka kuja kuzungumza swala kuhusu Soni, lakini nimekuwa kila nikija hapa simkuti.
Ishu gani ungeniambia alafu akija nimwambie.
Soni anataka kuzalisha familia yetu. Yaani anataka achukue kahaba amlete nyumbani kwetu. Na hilo swala nimekuwa nikimzuia kila siku, naona anielewi. Ndio maana nataka nije nimwambie ba mdogo, at least labda atamwambia yeye atamuelewa.
Mwanamke gani wewe?
Sirahika hapa mtaani yule malaya malaya wa pale.
Oya bro, nisikilize kitu bwana, nikwambie kitu kimoja. Usije ukasubutu ukatoa maneno kwenye kinywa chako kuja kumwambia mwanamke wangu mimi kahaba. Si unanielewa bana?
Hivyo una akili timamu wewe? Unazungumzia kuhusu nini? Yaani mimi nakuelekeza mdogo wetu anaelekea kupotea, alafu nawe unamshabikia, kumbe na wewe ndo wale wale.
Laika ndo tarajio langu katika moyo wangu. Na nahitaji kumuoa pia. Tunakosana na mzee kisa Laika. Afu unakuja kuniambia eti kuhusu tena, usije ukasubutu kabisa. Tutakuja kukosana.
Wewe unamaanisha na wewe unatoka na yule binti?
Yaani unajijibu.
Kwa kweli wapumbavu hawataishi kwenye hii nchi. Nilijua naongea na mtu mwenye akili zake timamu, kumbe mpumbavu tu. Hivi nyinyi mmekutwa na nini kwanza? Ni mdudu gani kawaingia mpaka yule binti anawachanganya kiasi hicho? Mwanamke kahaba.
Usije ukasubutu unge. Tutakuja kukosana kisa mwanamke wangu. Usije ukasubutu kumwambia mwanamke wangu ni kahaba. Tutakuja kukosana. Oya bro. Oya. Oya, mimi ni mtu mbaya sana. Sio unanielewa bana? Kama ulipotoka huko umekuja kuongea swala hili, tutakuja kukosana hata kabla mzee hajaja. Sio unanielewa bana?
Hebu kaa kimya wewe, unazungumza nini wewe? Nisikilize. Laika ni kahaba na atabaki kuwa kahaba. Siwezi kuruhusu familia yetu ingiliwe na watu wa ajabu ajabu hapa. Wewe mpumbavu nini? Nikuwasha kibao mimi.
Mimi sikuogopi bwana.
Unaongea mambo gani ya kipumbavu pumbavu asiyoeleweka wewe? Kwenda.
Pumbavu kweli. Eti mwanamke kahaba, mwanamke kahaba. Mwanamke wangu amwite kahaba. Tena usio kasubutu hapa. Uzi wewe.
Shikamoo kaka.
Hem, njoo kae hapa. Nino, unaweza ukaniambia ulilala wapi?
Nimelala kwa kina Laika.
Una uhakika?
Ndiyo.
Hivi Nino, unahisi unaponidanganya mimi unapata faida gani kwenye maisha yako? Alafu kwa nini unafanya yote haya Nino? Eh? Kwa nini unafanya yote haya? Unapata faida gani? Tambua Nino, mimi najisikia vibaya sana ujue. Napambana sana mimi kwa ajili yako Nino. Kweli umefikia hatua ya kuondoka, unalala huko huko. Mimi nalala hapa nyumbani, sijui mdogo wangu amelala wapi. Hem, naomba niambie ukweli. Ulilala wapi?
Kaka, ni bora tu nikwambie ukweli. Mimi nililala kwa kina Laika na haya yote unasababisha wewe. Toka wazazi wangu waliponiacha kwenye mikono yako ili unilee, ulikuwa ukininyanyasa sana mpaka nachoka kuishi na wewe.
Ni kweli huenda nakuonea, huenda nakunyanyasa, lakini hii dunia ni kubwa sana mdogo wangu, na ni mbaya vile vile. Kitu ambacho mimi nakukanya leo, unaweza ukaniona mimi mbaya, lakini hivyo vitendo ambavyo unataka kuvifanya au unavifanya sio vizuri kwenye maisha yako. Hakuna mtu yoyote yule anaweza kukubali ndugu yake afanye vitu ambavyo vinamhatarishia maisha yake na akakaa kimya. Mimi nakuzuia kwa sababu hivyo vitu ambavyo unataka kufanya wewe sio sahihi. Mtu ambaye unafuatana naye sio sahihi. Kijijini hapa nani ambaye hajui kama Laika ni kahaba na anajiuza? Ina maana wewe umekosa marafiki wote wa kuongozana nao. Umemwona Laika ndo anakufaa? Atakufundisha nini zaidi ya kukufundisha ukahaba ambao anafanya yeye? Naonekana mjinga eh? Naonekana mjinga kukutengenezea maisha yako ya kesho, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi si kaka wa hivyo. Wewe si ulilala kwa kina Laika? Mimi na wewe nataka twende kwa kina Laika nikapate uhakika kama kweli wewe ulilala kwa kina Laika.
Soni, mbona umekaa kimya muda wote, hauongei chochote? Una shida gani?
Laika, unajua nimesikia mambo mengi sana, ila kama mwanaume najitahidi kuya control, ila kwa hili naona kabisa nataka kunizidi.
Ni mambo gani hayo? Mbona bado unaendelea kunivuruga? Sijakuelewa.
Naomba uniambie, wewe na Asheli mna mahusiano gani?
Amna chochote kinachoendelea na bado unaniwekea mafumbo. Hebu ongea waziwazi nikuelewe.
Asheli ni nani yako?
Ni shemeji yangu.
Laika, una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika.
Sawa.
Yamekuwa hayo tena.
Ni bora nilivyokukuta wewe. Nataka unijibu kitu kimoja tu na wala usinidanganye. Huyu alilala hapa nyumbani kwenu? Nakuuliza wewe, huyu alilala hapa nyumbani kwenu?
Alilala ndio. Kwani kuna shida?
Kumbe wewe akili azimu eh? Wewe sio timamu eh? Mimi si nilikuja hapa nikakuuliza kuhusu huko, ukaniambia hajafika hapa. Unanichukulia mimi boya kama ulivyokuwa wewe, si ndio?
Yaani Loni unafurahisha kweli? Hebu naomba nikuulize swali moja tu. Wewe unavyomchunga chunga huyu mdogo wako, unaweza kumtimizia mahitaji yake yote? Eh? Unaweza kumtimizia mahitaji yake yote? Maana najua hata wewe mwenyewe kazi yako kubwa ni kulima tu.
Sasa nisikilize wewe. Huo ujinga ambao unamfundisha mdogo wangu nimeshakataa toka mwanzo. Na ni bora leo nimepata bahati ya kuongea na wewe mpumbavu pamoja na wewe taira. Kuanzia leo nauvunja huu ukaribu wenu. Nisije nikasikia huyu amelala hapa au amekuja hapa, au nikakukuta wewe na huyu mnaongozana, utakuja kunichukia. Na kama utafanya hivyo, nikirudi hapa nitakupiga vibao wewe na mama yako mzazi. Kofia kama banda lenyewe hili. Na wewe siku nikakuona umeongozana na huyu, utanitambua mpumbavu wewe. Nije nikukuta umeongozana na huyu, utanitambua vizuri mimi ni nani. Haya, ongoza. Ongoza.
Bora nimekutana na wewe. Huu mguu ulikuwa unakuja kwenu. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kiumakini mdogo wangu. Hiyo michezo unayoleta unaweza kutushafanya, tumeacha. Oya, nitakuja kukuvuruga, usifanye udugu wetu ukafa kisa kitu kidogo tu.
Unajua unanichanganya. Hata hatujasalimiana, hatujajuliana hali, tayari ushaanza kunipandishia sauti. Sababu ni nini? Na sielewi hata unazungumzia nini.
Oya, naomba unisikilize. Naomba unisikilize kiumakini tena sana. Mwanamke unayemfuatilia ni mwanamke wangu mimi, na namaanisha Laika. Laika ni mwanamke wangu mimi na natarajia kumuoa. Kila siku tunakosana na mzee kisa kitu kidogo, afu na nyinyi ndo mnazidi kumfuatilia. Nitakuja kuwaumiza. Nitakuja kuwabadilisha kauli. Oya, Soni. Soni. Endelea.